Kwa majina naitwa Mwanaidi Bakari Makao, ni mkurugenzi wa huduma za uuguzi Benjamin Mkapa Hospital. Nipo hapa kwa ajili ya kuizungumzia kliniki mpya ambayo tumeianzisha katika hospitali yetu ya Benjamin Mkapa. Kliniki hii inaitwa Royal International Patient and Master Health Checkup, kwa maana ya kuwa hii Royal Clinic inahudumia wagonjwa ambao ni maalum kama vile viongozi, wakurugenzi mbalimbali, wabunge na kadhalika. Lakini tunapoongelea swala la international patient ni wale wagonjwa wetu wote na wateja ambao wametoka nje ya mipaka ya nchi yetu au wanaishi hapa nchini kupitia balozi zao mbalimbali. Tunaposema Master Health Checkup tunamaanisha ni uchunguzi wa kina wa matibabu. Ndio maana halisi ya hii kliniki yetu. Kwa hiyo kliniki ilianzishwa kwa madhumuni ya kwamba, kwa mfano tukisema swala la Royal ambalo ndani yake pia kuna huduma za haraka, tunamaanisha ya kwamba Watanzania wengi tumekuwa na kazi nyingi za kujitafutia kipato. Unakuta mtu unakuwa bize na kazi zako za kutafuta kipato, imefika jioni ukaona una shida ya kuja kupata huduma hapa Benjamin Mkapa, basi huduma hizi zipo pia kuanzia saa 9:30 mpaka saa 4 usiku. Hii imewapa wananchi wengi ambao wako bize mchana kuja kujipatia huduma. Lakini pia kuna wale ambao hawana nafasi kwa muda huo huo. Kwa hiyo huduma zinatoka kuanzia saa 11 alfajiri mpaka saa 1:30, ambao sasa muda wa kazi wa kawaida unaanza. Kwa hiyo kwa wale wengine ambao wana nafasi zao za kawaida, basi wenyewe saa 1:30 mpaka saa 9:30 ni kipindi chao kizuri sana. Kwa hiyo dhumuni la kuanzisha kliniki hii ni pamoja na kuwasaidia wale wote ambao wako bize na kazi za serikali, bize na kazi zao, kuajiliwa na watu binafsi na bize na mambo yako binafsi. Lakini pia kwa kusema hayo, ninakaribisha pia hao wateja wetu ambao ni wa international, ambao hao ni wa kutoka sehemu mbalimbali nje ya nchi. Hao wagonjwa pia tunawakaribisha hapa kwa sababu tuna kiwango cha kimataifa katika kliniki yetu. Kwa hiyo hata kama ametoka labda huko Uturuki, ametoka huko sijui Zimbabwe, ametoka sijui wapi, kwa sababu kliniki ni kiwango cha kimataifa, tunajua kabisa akifika hapa atajiona aidha yuko kama nyumbani au zaidi ya nyumbani. Na tunategemea huduma zetu hata kama umemaliza matibabu hapa, bado sisi kwa utaratibu wa kliniki yetu tulioianzisha tutaendelea kukufuatilia wewe hata kama upo nyumbani. Tuseme labda umekuja leo umepata matibabu, ukaenda paka kwenye vipimo mbalimbali ukapata na majibu, ukachukua na dawa ukarudi, bado tutaendelea kukupigia simu na kukuuliza, bwana wewe leo umeamkaje? Lakini tutakapogundua hali yako bado sio nzuri, tutakuomba tena urudi hospitalini kwa ajili ya kuendelea na matibabu au kufuatilia zile appointment ambazo daktari wako amekwambia. Kwa hiyo kliniki yetu imeundwa kwa sehemu ambayo haina ubaguzi wa mwananchi yoyote. Tunashukuru sana uongozi wa nchi, tunashukuru sana uongozi wa hospitali, tunashukuru kila mmoja aliyehusika na kuitengeneza hii kliniki na kuifanya iwe kliniki bora sana katika mji wa Dodoma, tukizingatia kuwa hapa ni makao makuu ya serikali. Kwa hiyo tunaomba wale wote ambao